Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana ni time nyingine tena exclusive interview na hapa niko na my big brother Elmando. Kuna mengi sana nataka kuyazungumza kuhusiana na tasnia yetu ya hapa nyumbani Tanzania ya burudani, au sio? My big brother, mambo vipi?
What's up bro? What's up bro Niki?
Toka ni mwingi.
Kama kawa.
Kuna kipindi Kuna kipindi safari za nje nilikuwa naziona sana, unakwea sana pipa.
Story. Yeah.
Mambo mazuri.
Hamna hizo sometimes unajua mara moja. Unajua Niki, nikwambie kitu moja. Sisi tunafanya kazi sana ndugu yangu. Kwa hiyo kama tunafanya kazi, kwa mwisho wa siku mimi nichogundua kitu moja. Sio kwamba na hela. Ila naweza ni kwa mfano sasa hivi naweza nikafanya kazi mpaka mwezi wa kwanza, mpaka labda mwezi wa saba, mwezi wa tano. Kwa ikifika muda huo ninadunduliza kidogo, nasema jamani, ngoja nikajispoil mwenyewe kidogo nitoke. Sio leo vizuri. Kwa mwisho wa siku mwanangu, maisha haya hayajirudii bro. Unapata hizi nafasi, sometimes unajidunduliza mwenyewe, ushaelewa? Unaenda ruti yako ya siku mbili, hata kama siku mbili, hata siku tatu ndio umeenda. Ushaelewa? Unajua gharama ikoje, una book hoteli ukiwa huku, ukifika kule airport tu watu wanakuja kukupokea kama umebook hoteli nzuri. Unakaa siku mbili tatu unarudi zako nyumbani. Hivyo tu. Yeah, so kwamba yani vibaya, hata wewe unaweza Niki ndugu yangu. Yeah.
Sawa, naweza. Nianzie hapa, niende direct kabisa. Kuna mengi sana yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao na kubwa zaidi nimeona kuhusiana na swala la ndugu yetu Mkubwa Fella. Na story kubwa ni kwamba Diamond amekatisha matibabu kwa sababu ambazo wengine hawazifahamu. Ningependa nisikie kutoka kwako kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Ni kweli kuwa Diamond amekatisha matibabu kwa Mkubwa Fella, ile hali tunafahamu kuwa amemsaidia, lakini pia na amesaidia watu wengi kwenye muziki?
Yeah, ni kweli unachozungumza. Diamond amesitisha matibabu ya Mkubwa Fella. Sio kwamba alikuwa hatoi kabisa. Mwanzoni alikuwa anatoa matibabu. Ila baadaye ikafika muda akasitisha. Akaona siwezi kuendelea kutoa huduma kutokana na yale ambayo alikuwa anaendelea ya mke wake mzee. So baada ya mke wake mzee kuendeleza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo havijamfurahisha Diamond, wakati Diamond anamhudumia mzee, Diamond akaona kwa sababu hii ni huduma, yani mimi natoa kama ubinadamu, sio lazima, sio kwamba ni babangu mzazi. Ushaelewa? Yani ninasaidia tu. Alafu then watu wanaona kama mimi mbaya nawazibia. So ngoja niwaache tu waendelee kwa vitu ambavyo vinafanyika. Of course issue iko hivi, mzee alivyoumwa alipelekwa TMJ pale Mikocheni, kaenda kutibiwa. Na mimi siwezi kutaja ugonjwa wa mtu kwa sababu sio dokta na sio familia. Hiyo familia itakuja kudhibitisha ugonjwa wake. Ushaelewa? Mimi nazungumzia tu alivyopelekwa hospitalini. Alipopelekwa TMJ, Diamond alikuwa anahudumia kila kitu. So baadaye hospitali labda wakaja kusuggest kwamba mzee apelekwe wapi? India kwenda kutibiwa. Baada ya kupelekwa India ndo Diamond akapelekwa taarifa, bwana atakuwa apelekwe India. Okay, inakuwaje? Matibabu ikoje? Ikatajwa gharama, watu wangapi wanaenda, watu kadhaa wanaenda, gharama zake zikoje za kwenu nyie ukiacha gharama za mzee. Zikatajwa gharama zao, ticket ya ndege, wakifika hotelini wanatakaje, watakulaje, mpaka wanarudi mzee anatibiwa wanarudi, itakuwaje? Wakatajiwa kila kitu. Mwamba akasema haina noma, kwa sababu mzee wangu huyu ni kama babangu, nimeishi naye, anaumwa. Jamani, kiasi ambacho mnahitaji hiki hapa. Mimi sitaki kutuma mtu wangu, nyie nendeni, kwa sababu huyu ni mzee wenu. Lazima mnataka mzee apone, si ndio? Kiasi hiki hapa nendeni mpaka India, mzee atibiwe kwa muda ambao madaktari wamepanga. Kwa hiyo wakaenda mpaka India. Na wakati wanaenda India, Diamond akatoa milioni 20 kama pocket. Hii ni ya matibabu ni tofauti, ya hoteli tofauti, kila kitu tofauti, akawapa milioni 20 ya kuongezea. Lakini kuna gongo moja alivyoona hivi akaona, ah, huyu Mkubwa Fella ni mzee wetu. Ushaelewa? Tumefanya nao kazi muda mrefu. Diamond yeye na mimi naongezea milioni 20 hapa. Ushaelewa? Kwa wakawa na kama 40 million. Wakaenda kule, wakakaa, wakarudi. Kama zilibaki au hazikubaki sio tatizo kwa sababu kila gharama zilitolewa zote. Kwa maana yake ni kwamba hata hiyo hela iliyoenda kule ilikuwa haiendi kutumika kwa sababu Diamond alikuwa analipia kila kitu. Then mna hela milioni 20 hapa. Umeshaelewa? Then wakarudi Bongo. Walivyorudi Bongo mzee akawa anahudhuria kliniki. Ushaelewa matibabu ambayo yamefanyika kule huku anatakiwa anahudhuria kliniki, kufanya check up, kupewa dawa zingine ambazo zimeisha, unaelewa? Diamond akawa anahudumia pia. Ushaelewa? Akawa anafanya vyote. Then akawa anamtuma Don Fumbo, unamfahamu? Mtu wa finance wa Diamond. Bwana, shika hii milioni kadhaa wapelekee tena ili uendelee ku. Ndio maana hata Mkubwa Fella alivyokuwa anaumwa hakuna mtu alikuwa anajua. Uongo. Diamond alitaka iwe kimya kimya. Sababu ile ni kama mzazi wake. Huwezi kumtangaza mzee anaumwa na Diamond, yani haitaleta picha nzuri. Umeshaelewa? Alitaka iwe kimya kimya kwamba mzee atibiwe, apone, arudi, watu waone kama surprise. Umeshaelewa? Sasa ilipokuja kubadilika hizi ile zinazotoka, Diamond akamwona mara mke huko Dubai. Umeshaelewa? Ah, jamani. Mama mimi namfahamu. Maisha najua na ana matatizo. Dubai anafuata nini mzee anaumwa? Anyway, Acha nisifuatilie mambo ya watu. Katulia. Kaendelea matibabu. Sasa Diamond alichoona sasa inawezekana anatoa hela zinaenda sehemu ambayo sio sahihi. Mimi ninachofanya sasa hivi, mzee akihitaji dawa namnunulia dawa.
Si tena kutoa pesa.
Sio tena kutuma sio milioni 10, milioni 5, milioni 20. Mzee unahitaji hela. Unahitaji dawa. Dawa gani? Fulani fulani. Nendeni mkachukue dawa mpelekeni mzee. Dawa zinaletwa mama, dawa hizi hapa. Sawa? Dawa hizi hapa. Mzee akienda kliniki Diamond anagharamikia, anaenda kliniki. Sawa? Usafiri. Ni dawa hizi hapa. Mama ndo hapo mambo yalipobadilika, kaona sisi tunahitaji Diamond atusapoti. Atusapoti vipi? Kwa nini alete dawa? Wewe tutumie sisi hela tunaenda kununua. Umeshaelewa? Sisi tunanunua dawa. Piga akasema hapana. Alivyoona hivi akawa anataka yeye amsimamie Mkubwa Fella. Bana mleteni mzee, mimi nitamsimamia. Kwani kuna shida gani? Mimi na nyumba takaa, mimi nitasimamia kila kitu. Nyie mtakuwa mnakuja kumwangalia mzee wenu, ila mimi namweka madaktari na watu wangu wa kumwangalia. Kaona oh, haiwezekani. Sisi tunadili na mzee wetu wenyewe. Sijasema hatudili naye. Mtakuwa mnakuja kumwangalia, mimi nagharamika kila kitu. Kaona hapana. Sasa Diamond walivyoanza kuzungumza akasema Diamond ndio anasababisha watu wasimsaidie Mkubwa. Kivipi? Watu wengi wakawa wanaogopa kumsaidia Mkubwa Fella. Wanaogopa kumsaidia kwa sababu wanajua Diamond si yupo. Yaani ukipiga hela bwana, kwa mfano labda wakimpigia mtu bwana tunahitaji mzee enda simu, Diamond anapigiwa simu bwana mzee vipi anaumwa na watu wanahitaji hela vipi? Ushaelewa? Kwani hujamnani? Diamond akasema mbona kama hivi na hivi na hivi. Watu wakamwambia huo mama bwana Diamond yupo atamsaidia bwana. Oh usijali. Umeshaelewa? Umeshaelewa? Simama hapa ndugu yangu. Wewe simama kwa pale. Mwachana naye. Pita mzee, pita ndugu yangu.
Aha.
Umeshaelewa? Sasa mama akasema watu wanaogopa kumsaidia mzee kwa sababu ya Diamond. Na sisi tunataka watu wamsaidie mzee kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Na ni kweli alikuwa ni mtu wa watu, lakini issue iliyopo na tatizo liliopo sio la kuomba msaada. Diamond alikuwa na uwezo wa kulicontrol, lakini kama alikuwa na uwezo wa kulicontrol, anaonekana kumbe anaziba riziki, mwamba ikabidi ya mind. Sema ha, mimi kumbe nawazibia watu riziki usimsaidie mzee. Sawa. Ushaelewa? Basi nendeni mkawatafute wale watu ili wamsaidie. Mimi sitaki. Kwa hiyo Bigi akawa hapokei simu, hafanyi chochote. Na tena kulikuwa na group la watu, wapo watu kama group la mzee. Ushaelewa? Mwamba akawa hafanyi chochote. Shazira yani. Msaidia mzee tena naambiwa mimi ndo naziba watu wasimsaidie mzee, basi mkasaidie huyo mzee. Ndio hiyo ndo mama mwenyewe anasema mwanzoni Diamond alikuwa anamsaidia. Lakini sasa hivi Diamond amesitisha na hapokei simu. So sababu ya Diamond kusitisha na kutokupokea simu, sababu ni hiyo hapo. Wala hakuna sababu nyingine. Watu wengine walikuwa wanasema huenda labda wakati Mbosso Diamond huenda alikasirika, wakati Mbosso anaondoka huenda kuna maneno alikuwa anamteta. Hapana. Hiyo uongo. Pointi ni moja. Diamond alikasirika baada ya kuambiwa yeye ndo anaziba watu wasimsaidie. Ushaelewa vizuri? Lakini pia hela zinazohitajika kule na wakati yeye anaona kabisa tatizo hili mwana alihitaji hiki kiasi. Umeshaelewa ndugu yangu? Hapo ndo tatizo lilipoanzia, ndo kama yote haya yanakuja.
Sasa Diamond kususa haoni kama anayemuumiza ni mzee na si mke wake.
No. Issue unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Issue sio kumuumiza mzee. Kwani ni babake? Yaani unanumizaje? Kwani mimi namuumiza huyu ni mzee ni babangu? Inakuwa point. Anaweza akakuuliza vile. Sisemi mimi simsemei. Lakini anaweza akakuuliza kwani mimi ni babangu? Okay, kwani Diamond Mkubwa Fella ndo kumsaidia Diamond peke yake? Why sio wasanii wengine? Hiyo ni moja. Mbili, mimi nimeamua kufanya kwa moyo, sio lazima. Sababu si msaada. Kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya kazi chini ya WCB Wasafi, si ndio? Mkubwa Fella alikuwa anafanya kazi chini ya WCB, msanii mwenyewe Diamond. Diamond anafanya kazi chini ya WCB. Salamu anafanya kazi chini ya wote, na wote tulikuwa tunalipwa mshahara. Diamond analipwa kiasi chake, Mkubwa Fella analipwa kiasi chake, Babu Tale alikuwa analipwa kiasi chake, Salamu analipwa. Kwa kila mtu alikuwa analipwa hela yake. Umeshaelewa? Kwa angesema kwa sababu ulikuwa unalipwa mshahara unapata hela yako na hunidai, hela yako ikakutibie. Alikuwa na uwezo wa kukataa. Kwa unaposema Diamond anamuumiza mzee, how? Na wakati sisi na Mkubwa Fella anasema alisaidia wasanii karibia 105, si ndio? Kwa nini huyu mmoja? Kwa nini wale wasanii wengine 104 wako wapi? Kwa nini sisi tuanze kuwalaumu wale wasanii 104? Si ndio? Kwani Diamond iliandikwa wapi kwamba lazima Diamond? Of course ndio alikuwa anafanya kazi na Diamond. Lakini yeye ndio alikuwa analipwa. Na hii mimi nafanya kama binadamu kwamba huyu mzee nimeishi naye kama babangu. Ngoja nimsaidie. Kwa hiyo huwezi kulalamika Diamond kususa unamuumiza mzee. Namuumiza mzee vipi? Sio leo kwa sababu kwanza sio babangu. Siongee kwa ubaya.
Mtu asinielewe vibaya. Anaweza akasema kwanza sio babangu. Alafu mimi nafanya kama binadamu. Unaponiambia mimi namuumiza mzee, kwani hana familia? Na mimi nafanya kama binadamu, sio kwamba ni lazima. Sio leo. Kwa katika hiyo point wewe unashindwa kumuelewa Diamond. Kwa lazima utamuelewa tu kwamba yo, mimi nilikuwa nafanya kama binadamu, nimeshafanya kwa level yangu. Mzee, hela zilizotoka naambiwa karibia milioni 200. Wewe kuna mtoto yote anaweza kumhudumia mzee wake karibia milioni 200? Eh? Kwa alivyofanya hiyo hapo haitoshi brother. Na mzee katibiwa, sio kwamba hajatibiwa. Hii ni kliniki tu kupata dawa labda za mzee wakati anaenda kliniki anapata dawa za kuongeza. Sio kwamba anahitaji matibabu upya, kashatibiwa. Hii ni kliniki ambayo labda dawa 200,000, 300,000, ushaelewa? Kutoka milioni 200 huko mpaka 300,000 watu watashindwa ku afford. Kwa ndio maana hata Diamond hususan anajua ameshafanya kazi kubwa, iliyobaki ni kazi ndogo. Yeah.
Kwa tafsiri hii uliyosema mara ya kwanza kuwa Wasafi pale walikuwa wakifanya kazi, Diamond analipwa kiasi chake, huyu analipwa kiasi chake, lakini pia kwenye ile sauti ambayo akitembea jana video ya Mkubwa Fella ambaye anasema amewasaidia wasanii wengi sana. Kwa mantiki ya wasanii kuto kumsaidia ni kwa sababu pia kuna pesa walikuwa wanalipana.
Yeah, mtu anaweza akasema hivyo brother. Yaani wewe ni kwa sawa sawa wewe ofisini kwako anaumwa bosi. Utakuwa ni wajibu wako wewe kumsaidia bosi. Yaani vitu vingine tuchukulie mfano tu. Kwa sababu ile ni bosi wa wasanii, si ndio? Kwa nini wewe usiweze kujimanage ili uendeshe maisha yako? Atakuuliza hivyo. Mimi nakulipa mshahara wa nini kaka? Unaelewa? So the same kwa hii msanii huwezi kumlaumu. Wazee wetu wanaumwa huko, sio kwamba ukute mzee wako babangu anaumwa anafanya nini? Yaani hatuwezi kumlaumu mtu ambaye ni rafiki yake au anafanya naye kazi. Watakuwa lalamikiwa ni familia ambayo ni watoto sisi. Baba yenu anaumwa, nyinyi mbona mwangalie baba yenu? Hatuwezi kumlalamikia business partner wake. Yaani kuna mtu anafanya naye kazi amefungua kampuni. Alafu ana watoto. Atakayelaumiwa ni business partner au watoto wake na mke wake, si ndio? So the same, msanii anaweza akasema a mimi nilikuwa nafanya kazi na Mkubwa Fella kama biashara, kwa hiyo kama kusaidiwa atasaidiwa na watu wengine. Unaelewa? Alikuwa anafanya kazi, hii ni biashara. Anapata hela yake na mimi napata hela yangu. Unaelewa? So huwezi kumlaumu msanii. Yaani hiyo point mimi nataka nikwambie, huwezi kumlaumu msanii. Umeshaelewa? Lakini kama kuna sehemu ya mtu kujitoa, watu wanacholalamika, Mkubwa Fella wakati anasaidia wasanii, mimi na uhakika kabisa kuna vitu alikuwa anavifanya kama binadamu. Umeshaelewa? Kama kumsaidia, mimi naona kina Moto Bendi walikuwa wanapelekwa London, wanapelekwa wapi? Promo, kuna vitu walikuwa wanafanya, huyu ni mwanangu. Kuna clips zinasambaa, akina Mbosso wanapiga akapela pale ya Moto Bendi Temeke. Yeye kasimama pale. Umeshaelewa? Kama baba. So kuna vitu watu wanalalamika, kuna ule ubinadamu. Huyu mzee nimeishi naye kama babangu, ndio kitu ambacho amekifanya Diamond. Kwamba nimeishi naye kama binadamu, huyu ndio binadamu. Kwa wasanii wote wangetakiwa kufanya kama binadamu. Muone Mbosso anavyojitoa. Lakini huwezi kulaumu Mbosso eti Mbosso kwa nini mzee analalamika ujitoa? Anatoa, hawezi, na yeye na maisha yake kaka. Hawezi kila hela akipata kwa mkubwa. Sometimes anasaidia, unajua? Sometimes na yeye anafanya vitu vyake. Kwa hakuna mtu wa kumlaumu, hakuna room ya kumlaumu msanii yoyote.